Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya Jumamosi hii hapa tarehe 30 mwezi huu hapa 11 mwaka 2019. Karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Jumamosi ya Sabato njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji. Gazeti la Risasi hili hapa ndo liko juu kabisa hili hapa, wanakwambia wasanii wasusia maziko ya Bibi Cheka, wanakwambia Esther ateketeza mamilioni kumjibu Aunt Ezekieli, wanakwambia kali ya mwaka mchungaji anakwambia mkanyaga watu aibuka na staili ya kushangaza tena. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma anakwambia Lissu aibua jipya ishu ya kurejea Bongo, anakwambia abaka mtoto wa miaka 3 aenda na maji. Wanakwambia wakati akizikwa da Bibi Cheka, mastaa wasusia maziko ya Bibi Cheka. Gazeti la Mwanaspoti wanasema Aussems awatibua vigogo huko Simba kupewa barua leo, yote kuanikwa. Anakwambia Mkwasa anatekeleza Yanga non-stop. Anakwambia huyu Molinga ni hatari tupu, Mkwasa afichua mbinu mpya. Anakwambia Mwakinyo amtuliza Mfilipino kwa tabu. Wanakuambia Kagere Aussems ni bonge la kocha anajua. Pia anakwambia England leo Jumamosi, anakwambia Spurs pamoja na Bournemouth saa 12 jioni. Anakwambia yule kocha kiboko ya Yanga anatua Simba. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia kwa tabu ampiga Mfilipino kwa mbinde, akili shughuli ni nzito, mfalme apeleka kilio Manzese. Gazeti la Mtanzania wanakwambia watu 60 hufariki dunia kila siku kwa TB nchini. Arsenal kumfukuza kazi Unai Emery. Anakwambia Sumaye katikati ya vitanzi vinne huko Chadema. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo habari. Wanakwambia ajinyonga baada ya kuamka na kumkosa mkewe kitandani, safari ya Lissu kurejea yaishia Nairobi. Hapa katika ukurasa wa nyuma nakwambia hatima ya Pellegrini mikononi mwa Frank Lampard leo, Yanga ina wala tu. Wanakwambia hatima ya Aussems kujulikana leo. Mwananchi gazeti wanakwambia waziri mlevi atoa siri ya kuuawa kwa Lumumba. Pia anakwambia ACT Wazalendo yataja mbadala wa vifurushi vya NHIF. Wanakwambia mtego anguko la Sumaye Chadema, wadau wasema ingawa ameshindwa kwa kula hajaleta picha nzuri. Pia nakwambia wengine wamesema kitendo hicho kimekiweka njia panda chama hicho kwa upinzani. Pia nakwambia Lissu achungulia Bongo ageuza kazi Ulaya. Pia nakwambia Mangula aonya kampeni kabla ya wakati CCM. Dr. Bashiru avichongea vyama vya uchaguzi. Hapa anakuambia jinsi fedha za serikali zinavyoweza kuwafikia wananchi ukurasa wa 5 unaikuta hiyo habari. Anakuambia Molinga atampenda tu Yanga. Pia nakwambia Unai Emery alitimuliwa siku nyingi, kumbe Aussems ajipanga kivingine Simba. Habari Leo wanakuambia serikali ya wajia juu wazalishaji binafsi wa umeme. Anakuambia hospitali ya Muhimbili yarekebisha jinsi tata. Anakuambia gharama za wagonjwa kama wangeenda nje milioni 200. Anakuambia upasuaji wa mmoja ulifanyika zaidi ya saa 8. Haya, hapo anakuambia Mangula wahoji wanafiki wa demokrasia kwa takwimu. Pia anakuambia Majaliwa ashukuru madhehebu kwa kumsaidia kupata viongozi waadilifu. Katika ukurasa wake wa nyuma hapa anakuambia Yanga ni raha tupu, Emery atupiwa virago huko Arsenal. Wanakuambia mkutano mkuu Simba Disemba 8, kocha Stars amkumbuka Manula. Gazeti la Nipashe wanakuambia mbunge Msigwa akana kortini Chadema kuhamasisha vurugu. Anakuambia vifurushi vipya bima ya afya kala moto, ACT Wazalendo yaibuka yadai ni agizo la agizo kwa Watanzania wanyonge. Pia anakuambia pa mawaziri waanika fursa Msimbazi aliyehitimu kwa bango.
Aliyehitimu kwa bango kubwa UDOM afunguka. Ukurasa wa nyuma anakuambia Manula arejeshwa Stars ya Challenge, anakuambia Yanga Sport Club yazidi kutakata bara, anakuambia ni baada ya kuichapa Alliance FC katika mchezo wake wa ligi kuu uliochezwa huko jijini Mwanza. Gazeti la Uhuru anakuambia kesi mfanyabiashara maarufu Sante Ngoma bado mbichi, aendelea kusota rumande huko Tanga. Pia anakuambia mzee Mangula afunga kazi mbio za urais CCM huko Zanzibar. Anakuambia Dr. Bashiru ataka uhuru vijijini, lichochee utajiri kwa wananchi. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Yanga mwendo ni mdundo tu. Anakuambia kocha Simba anakuambia aga mashabiki, Aishi Manula arudishwa Kilimanjaro Stars. Mpenzi mtazamaji, Jumamosi njema hii hapa, magazeti ni haya hapa ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii tarehe 30, siku ya mwisho kabisa katika mwezi huu hapa wa 11 mwaka huu 2019. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida tena hapa hapa.